Kwa majina yako.
Kwa jina naitwa James Julius Rubwama, mkazi wa Mtanduka. Halo!
Shabiki wa timu gani?
Mimi bwana Yanga. Yanga.
Hichi kilichotokea Simba leo.
Hiki kilichotokea kwetu sisi ni tunashukuru kwa sababu wanapiga mabwege, wale mwabwege.
Lakini wameshinda sita.
Sita kwetu sisi hatujui. Sita kwa wale au kwao. Sisi tunachotaka kipigo kilichotokea kipigo tu.
Kwa hiyo kimekufurahisha hiki.
Kwangu mimi bwana na hivi naitwa ni Kinde. Kinde maana yake mtamtafuta Kinde. Niko Chamwino. Yaani sisi tunaendeleza hii ligi yetu baba.
Wenzenu wana chama.
Hatujui chama. Wao na Mikisoni, wao na nani, sisi jahazi letu liko juu tu. Mpaka sasa hivi liko juu, kwa hiyo hatuelewi kitu sisi.
Nyie mna nani sasa?
Aya! Wewe unauliza swali? Wewe unauliza swali, angalia huku kwanza kote kote, usiulize swali. Sisi wachezaji wetu wote, wote ni mafundi, hamna mmoja mmoja pale, hamna mmoja mmoja. Ukisema mmoja kosa, kwa sababu mpira wachezaji 11 ndani, kuanzia golikipa hadi mfungaji. Kwa hiyo sisi wote safi. Ukija benchi huku wote wachezaji sawa, eh? Ukija viongozi wote wanatoa confidence nzuri kwa wachezaji. Kwa hiyo sisi hatuna shida.
Ubingwa kwenu msimu huu?
Eh?
Ubingwa msimu huu kwenu?
Ala, unauliza swali?
Baki kabidhiwa.
Sisi ni kula asali tamu, atamu tamu asali.
Mashabiki wa Simba wanaambiaje?
Mimi nawapa pole kipigo chao leo, na wanasubiri hata kipigo kingine. Sisi tunaendeleza jahazi.
Zile tano bado zinawauma.
Ala babu, nimemaliza mimi, sina kusema.
Neto Maneno Thomas, shabiki mwananchi.
Umefurahi mwenyewe?
Mimi niliwaambia hawa jamaa hawezi kufukuzana na sisi, timu yao vilema. Huyu kocha bado hajajua kwamba hapa kuna timu. Hapo hujakutana na mwananchi umeloa mbili. Hamwezi mkanifukuza mimi ndio mwananchi jamani. Mimi hili kombe mpaka niseme basi. Mimi nawaambia hili kombe mpaka niseme basi. Hata hilo goli moja wamepewa tu hilo yani. Hata hilo goli moja yani wamepewa tu. Mimi nasema hivi, sisi ligi sisi ndio tumeanza. Mimi ni boda boda ndio. Sawa, mimi ni boda sawa.
Wanaumia?
Lazima waumie. Mimi leo nimekuja, nilikuwa mbali. Kwanza mpira sijauangalia hapa. Nilikuwa mbali kabisa, imebidi nije. Kwa sababu
Sasa kama ulikuwa mbali goli umelionaje?
goli si nimeliona ile hapo la kupewa kabisa. Usiwe na hasira mdogo wangu. Wanaumia sana wana Simba. Hasa mdogo wangu huyu ameamua kujilipua. Alafu Mani alafu Simba. Mdogo wangu sifa na pressure rafiki yangu.
Kuna watu wanaumia.
Lazima watu waumie.
Wapi alipofeli ndio leo?
Simba bado hana wachezaji rafiki yangu. Ile mechi ile ya wale jamaa waliocheza na watu wenye vitambi ile. Ile mechi waliocheza na wenye vitambi wakasema wamekomaa sasa, timu imeingia kwenye level, kwenye mfumo. Bado mfumo hapo, hiyo ni prison. Bado hawajakutana na Yanga. Bado hawajakutana na Azam tena kwa mara ya pili. Mimi nasema hivi haijaisha. Hii raundi ya pili hii hapa Akanani nakuja kusambaza timu. Nilimfunga Robertinho akamtoa. Huyu kidevu huyu. Huyu kipara huyu nani anaitwa Benchika zi Benchika huyu. Huyu anakuja kufukuzwa mechi ya Yanga anafukuzwa.
Zile sita walibahatisha.
Zile sita walibahatisha wale jamaa, unacheza na watu wana vitambi. Wazee afadhali hata sisi. Mimi maana tunaweza tukawakotana na timu ya Kidongo ikacheza na Simba ikapigwa sita tayari, oh, sisi tumewini. Kumbe wazee wale. Wazee wale.
Wa Simba wanaambiaje?
Mimi mashabiki wa Simba nawaambia watuombe radhi sana kumfananisha Pacome Zizu na Chama. Watuombe radhi. Watuombe radhi. Watuombe radhi. Kafu ametoa majibu. Naomba nikuulize mwandishi, nani amechaguliwa mchezaji bora wa makundi? Nani kachaguliwa mchezaji bora wa makundi? Si Pacome. Pacome mchezaji bora wa makundi. Chama hata kwenye 8 bora hayumo. Utamfananishaje na yule jamaa?
Alikuwemo, si unaona alikuwa anajikanyaga. Ndio siku ile alikuwa amekutana na watu wenye vitambi. Unakutana na watu wenye vitambi na ushamuona Chama anakimbiza mpira. Siku ile alikuwa anakimbia na wazidi hadi mbio. Mimi nawaambia watu ombe radhi.
Konye Yanga mna nani?
Watu ombe radhi. Mimi nasema hivi, watu ombe radhi. Kumfananisha Pacome na Chama, watu ombe radhi. Siku ile Prison alipigwa. Yanga tulikuwa nusu.
Hebu rudia maneno yako.
Watu ombe radhi kumfananisha Chama na Pacome, watu ombe radhi.